Na kwa sasa tufulize hadi katika kaunti ya Garissa. Wenyeji wa Garissa wamepata afueni kuu baada ya serikali ya kaunti kuzindua magari matatu ya zima moto. Kuzinduliwa kwa magari haya kumejiri wakati ambapo kumekuwa na visa vingi vya mikasa ya moto katika kaunti hiyo. Magari hayo yamegharimu serikali ya kaunti ya Garissa milioni 110. Hamza Yusuf na maelezo zaidi.
Unapotumiwa katika kupikia chakula, kila mtu huona kwamba umuhimu wa moto katika jamii ni kubwa. Lakini moto unapozidi kiwango huwa ni sumu yenye uharibifu kubwa kwa jamii. Na kwa kuwa Garissa ni eneo la mashinani, wengi hutumia kuni, na ndio maana ukivuka mpaka una hasara si haba. Kisa cha mwezi wa 7 mwaka 2000 kitasalia kuwa kumbukumbu pale watoto 6 kutoka familia maarufu ya Gamadid kuteketea kwenye moto. Ni kutokana na kumbukumbu hizo na nyinginezo nyingi ndipo serikali ya kaunti ya Garissa imetafuta mbinu ya kumaliza tatizo hili.
We are starting our total disaster recovery center or program in the county.
Serikali hiyo sasa imezindua magari haya matatu ili kukabiliana na moto, ikiwa ni njia ya kutatua tatizo hili.
We'll also be receiving another one from Kenya Municipal Program. So a total of 5 fire engines, 2 small ones and three big ones will be available, or available from this minute.
Je, wakazi wana mtazamo upi kuhusiana na ujio wa mitambo hii?
Yeah, it is risky, very hazard, and it has really bedeviled this country. But now we are expecting to change.
Hamza Yusuf, KTN Mtandao, Garissa.